8 na sasa miaka 10 ya mafanikio tukielekea 2030. Tumo kwenye safari, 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 safari ya maendeleo, safari zinduliwa mwaka 2008 na sasa miaka 10 ya mafanikio tukielekea 2030. Tumo kwenye safari, safari, safari ya maendeleo, safari zinduliwa mwaka 2008 na sasa miaka 10 ya mafanikio tukielekea 2030. Oh, safari, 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 oh, safari, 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 oh, safari, safari, ni safari ya maendeleo. Oh, safari, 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 oh, safari, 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 oh, safari, safari, ni safari ya maendeleo. Mashinani umeme umesambazwa, barabara zote zimeimarika, nyumba kumi usalama umedumishwa, na elimu ya bure tunayo, ugatuzi umeimarika, maendeleo vijiji vya ng'aa, mitaani taa za usalama zimepunguza uhalifu Kenya, umasikini tumeupiga teke teke, hospitali ni bora, SGR toka hadi Nairobi, na sote twafurahi na maono kweli Kenya twaenda mbali, na maono kweli Kenya twaenda mbali. Mengi tutayatimiza, asilimia itakuwa 100 tukielekea 2030. Tumo kwenye safari, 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 safari ya maendeleo, safari zinduliwa mwaka 2008 na sasa miaka 10 ya mafanikio tukielekea 2030. Oh, safari, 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 oh, safari, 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 oh, safari, safari, ni safari ya maendeleo. Oh, safari, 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 oh, safari, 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 oh, safari, safari ya maendeleo.
Asante sana. Karibu kwenye sehemu ya pili ya kipindi hiki ambapo hao ni wanafunzi ambao pia wanatupambia sehemu hii. Ni wanafunzi wa shule ya sekondari ya Nyamira kutoka kule kaunti ya Nyamira ambao wamefika hapa baada ya wale wa kutoka Kibabii, chuo kikuu cha Kibabii kutupambia sehemu ya kwanza. Kwa hivyo vile vile anajumuika nasi katika jopo letu mwalimu Evans Amenya ambaye tuko naye katika jopo hili, tutakuwa tunazungumza mengi. Kwa hivyo vijana, karibuni sana, ninafurahi sana. Na nyuma yao pia kuna wasichana kutoka shule ya sekondari ya Kolanya. Hebu nione kwa mikono jamani, mko wapi? Kolanya Girls ndio kutoka shule sehemu gani hapa nchini Kenya? Busia. Asante. Kwa hivyo tutakuwa tunazungumza kuhusu swala hili la tamasha hizi. Kolanya Girls kutoka katika kaunti ya Busia. Jina lako nani msichana?
Jina langu ni Triza Ilusa.
Triza, hebu tuelezee kwamba tamasha za muziki zinakusaidia na nini wewe kama mwanafunzi unayekumbatia masuala ya utamaduni hapa nchini Kenya?
Tamasha za muziki zinatusaidia tunapokuja kwenye tamasha ya kimuziki. Kuna wanafunzi kutoka shule mbalimbali na wako na wanakuja na vitu tofauti, wanakuja kuwasilisha vitu tofauti.
Ndio. Ehe.
Kwa hivyo kama mtu ana kutoka Kikuyu, wanakuja na wimbo ya Kikuyu.
Ehe. Ehe.
Mimi ni shule yetu inatoka Teso, kumaanisha sisi Teso na tunaweza jua jinsi Kikuyu wanavyofanya shughuli zao.
Ndio. Umekuja na kiteso pia. Ehe.
Wanaweza kuwa wanakuja kuwasilisha wimbo wakati wa mavuno, na sisi tutaweza kujifunza kutokana na hao wa Kikuyu pia, tujue wanavyofanya.
Aha. Asante sana. Kwa hivyo Mwalimu Evans Amenya, tuelezee kwamba unawasisitizia ama wewe mwenyewe unaona tamasha hizi zinapokuwa zipo kila mwaka, kila mwaka tunaona tamasha zipo, umuhimu wake ni nini?
Kwanza nataka kusema hizi tamasha zinatusaidia kwa utangamano wa kitaifa, kwa sababu watu tunatoka sehemu mbalimbali na makabila mbalimbali kwa nchi yetu ya Kenya. Tunapojumuika pamoja Kuna ile uwiano, umoja na utangamano tunaendeleza kati yetu, na saa kwa vijana wetu ambaye wanaendelea kukua, tunataka kuwa na ile ushikamano wa kitaifa. Hawa vijana tunapoendelea kuwachumulisha watatoka katika ile sehemu zao na ile pengine mila ambayo ni potofu na ile mafikiria ambayo haiwasaidii sana sana kwa kimaisha na kwa kuendelea kwa nchi yetu. Vijana tunapoendelea kuandaa kwa jinsi hii, tunaendeleza pia elimu. Elimu tunataka ifike sehemu na vijiji na kila mahali kwa hii nchi yetu, ili vijana wanapoenda kukua wajue kwamba mtu yoyote mahali popote anapata elimu sawa kama yeye. Tatu, nitasema ile utamaduni wetu sisi kama Wakenya tutaweza kuhifadhi kutumia hizi tamasha za muziki, kwa sababu kuna nyimbo za kitamaduni tunaimba hapa, kuna densi za kitamaduni tunaimba hapa, na hizi nyimbo zinaendelea kusaidia kuhifadhi tamaduni zetu sisi kama Wakenya, na to accept ile utamaduni wetu kwa vijana, wasione kama utamaduni kama ni ushamba ama ni ile kurudi nyuma kimaendeleo, lakini wataanza kuappreciate that this culture is very important in our life.
Madam Janet Nabiswa, nielezee, tunaona kuna mchanganyiko, kuna shule za msingi, kuna chekechea, kuna sekondari, kuna vyuo vikuu, kila mtu ako hapa. Huu mchanganyiko kwako unamaanisha nini? Maanake nyinyi mnatoka chuo kikuu cha Kibabii mko hapa, hawa Kolanya Girls kutoka Busia wako hapa, kila mtu ako hapa.
Asante Bwana Frank. Kule kuchanganya ni kwamba talanta inaweza ikakuzwa katika kiwango chochote cha elimu, kwamba kulingana na yule mwanafunzi wa chekechea, iwapo atakuzwa katika hiyo hali, basi tunaweza pia kutazama na kuona kwamba ana talanta katika hicho kiwango. Na hata yule wa chuo kikuu, si kwamba ukishakuwa ukikomaa basi talanta inajificha. Kwa hivyo kule kuja pamoja kunaonyesha kwamba katika kila kiwango cha elimu kunaweza kukuzwa talanta na kunaweza kukuzwa hali fulani ya kuelimishwa katika jamii.
Ndio.
Hasa chekechea, ile michezo ya chekechea ya wanafunzi wanaotoka katika shule ambazo ni za vijijini na shule za mjini, tunakuwa kwamba hawa wanaweza kujifunza kutoka kwa wale wa vijijini na wale ambao wako kwa mijini. Kunakuwa na michezo mbalimbali ya chekechea ambayo inaweza kuchezwa na ikaigwa katika sehemu zote, na wakafurahia, bado wakafurahi katika hicho kiwango cha chekechea.
Ndugu Bwana Damaka, sijui kama umehusika kwa njia moja au nyingine katika kuwakuza wale wa chekechea na ama kukagua mambo yao au kuwepo kwao hapa, wewe uliupokea vipi?
Asante sana Frank. Ni kama safari kuanzia kwa yule mdogo hadi yule mkubwa.
Ndio. Kweli kabisa.
Shule za chekechea hadi shule za msingi, za upili na vyuo vikuu. Tumo safarini kukuza talanta. Na talanta huwezi ianza pale juu, unaanzia pale chini. Mtoto akiwa miaka 4, miaka 5, mwalimu ana nafasi ya kujua huu mtoto ana uwezo ipi. Na akishagundua ana uwezo fulani ama talanta fulani, inabidi katika hiyo umri kuanza kuikuza. Na nipoza tunapeana nafasi za mashindano, za tamasha kuanzia kwa shule za chekechea hadi vyuo vikuu.
Wanafunzi wa Kolanya Girls, ningependa niwaulize. Labda kuna jirani yako ama wewe mwenyewe miaka iliyopita ulipokuwa unajihusisha katika masuala haya ya tamasha hizi, mzazi anakataa, anasema hakuna umuhimu wake, labda kuna mtu atapatia experience yake kidogo. Ndio, mpe kinasa sauti. Pass it. Ndio, jina lako?
Jina langu ni Wafula Esther.
Yes.
Naam, kuna wazazi ambapo wakati ambao unajihusisha na masuala ya tamasha la mziki, kuna wale ambao watasema kwamba tamasha la mziki itakufanya usiweze kufanya vyema darasani.
Ndio.
Na tukiweza kuangalia tamasha ya mziki kando na masomo, inaweza kusaidia ukakuza talanta, ukapata hata yule mtu wa kukusaidia ili ukaweze kusoma na kuendelea mbele.
Ndio.
Ili ukaweze kukuza talanta hata ukaweze kwenda nje ya nchi. Talanta yako itaweza kukuza hata ukaweza kuwa mtu mkubwa. Kama sasa tamasha la mziki, unaweza kuwa Utakuwa mtunzi wa mashairi ama mwimbaji. Naam, sasa hapo inatusaidia pia, kando na masomo unaweza pia kupata pesa kupitia kwa tamasha la muziki.
Na nyinyi Kolanya Girls mlipokuja hapa katika hizi tamasha hapa chuo kikuu cha Dedan Kimathi, mliwasilisha nini? Shairi ama nini? Ilikuwa wimbo?
Shairi.
Shairi. Kwa hiyo niko hapa fursa sasa hivi mtaanza tu.
Naam. Naam.
Nianze kuhesabu 1 hadi 3 mwanze. 1 2 3.
Daraja 1 1 3 8 ja Nikolanya Tawaletile kengele ya haki na ongoma ya simu. Wakenya hamjamboni, leo hino twawajuza ya elimu nduzanguni, kama mwanga noangaza maisha kuimarisheni, ukata kumaliza, sote kipata elimu tutang'ara ushini. Kijijini nakotoka kuna wengi wasosoma, waishi kuhangaika, mekosa hata nasima, mavazi meraruka, sio mbele sio nyuma, sote kipata elimu tutang'ara ushini. Wengine kwenye mabanda wachokora takataka, gamu midomo meganda na udenda wawatoka, shuleni hawajaenda wakajue na kusoma. Sote kipata elimu tutang'ara ushini. Tazama mabinti wale njiani wanozurura, hawaendi tena shule, eti mepashwa tohara, mebalee sasa wale kuoleka hiyo ishara. Sote kipata elimu tutang'ara ushini. Ona wana walemavu wamefichwa manyumbani, watendewa maonevu, kusoma wamewahini, japo akili si mbovu, wana akili razini. Sote kipata elimu tutang'ara ushini. Katiba wazi yasema elimu kitu adhama, watoto wote kusoma ni haki tena lazima, ni hatia kwa nyima. Elimu hino nasema, sote kipata elimu tutang'ara ushini. Mashirika mbalimbali misaada mleteni, kama chakula kwa kweli, pia Sodoma shuleni, ili wabaki skuli wasome wote nchini. Sote kipata elimu tutang'ara ushini. Sasa maskini wote shuleni waweza fika bila kulipa chochote, watasoma na kuandika, kwani melipia vyote na serikali hakika. Sote kipata elimu tutang'ara ushini. Elimu sote kipata, nchi yetu taboreka, maendeleo takita, uchumi taimarika, kutegemea hata sita ya misaada hakika. Sote kipata elimu tutang'ara aushini. Santa.
Yenyewe wonderful, wonderful. Asante. Kwa hivyo mwalimu, ukiangalia wanafunzi hao wamekariri shairi kuhusiana na elimu. Dau la Elimu ni kipindi ambacho kinasisitiza umuhimu wa elimu, na nimesikia maudhui yao wakiongea kuhusu viwango tofauti, watu wawe hata awe mlemavu awe nini, ana haki ya kupata elimu.
Elimu.
Kwa hivyo basi tamasha hizi zina umuhimu wake, maanake maudhui kama hii inapotokea ni vizuri.
Vizuri sana Bwana Frank, kwa sababu kupitia hata kwa yale wanayoyasema kuhusu mtoto msichana, mtoto wa kike, zile tamaduni ambazo zina mzuia mtoto wa kike kusonga mbele hasa katika elimu. Nafikiri wakishataja wenyewe hawatajipata katika ule mtego, kwa sababu kupitia kwa hili shairi ni kama wanaingiza ndani ya akili mwao kwamba mtoto kama msichana asiolewe, asibalehe, asionyeshe kwamba kubalehe ni kuolewa, bali aweze kufaidika kielimu.
Aha.
Kwa hivyo ni funzo kubwa hata kwa wale wanaokariri, na hata shule ile wanapofanya mazoezi wenzao wanawatazama, kisha wanapata kuelimika. Na hasa hata wanaposema ukumbini hapa, kila mtu aliyeko, wavulana kwa wasichana, wanafaidika sana na ujumbe.
Narudi kwenu wanafunzi, naomba mtu aniambie kuhusiana na mlipoona kwamba wengine wanashinda wengine hawashindi. Katika ushindani, katika mashindano unajifunza nini?
Katika mashindano tunajifunza kuwa asiyokubali kushindwa sio mshindani.
Wewe si mshindani. Kwa hivyo mlishinda kina nani?
Sasa sisi tuna mashindano yetu kesho. Lakini kuna wale wanafunzi wa Kifaransa ambao wameshinda vikombe viwili, lakini sisi tuna mashindano yetu kesho.
Ndio. Aha. Haya basi, tunaelekea ukingoni mwa kipindi. Ningependa basi tutoe kauli zetu za mwisho mwisho. Ndugu Evans Amenya.
Kama Hapo awali kwamba lazima tusimishe sana na hasa kwa shule zetu, kuanzia shule za chekechea, shule za msingi, shule za sekondari na vyuo vikuu na other colleges, kwa sababu ya ile umuhimu ya kutuleta sote kama Wakenya pamoja, kuweka vijana wetu wote kwa tabaka mbalimbali waweze kuhimidi utamaduni wetu.
Na uliridhika na ukaguzi, namna ambavyo waamuzi walivyotoa uamuzi wao kuhusiana na baadhi ya daraja mbalimbali?
Kwa kweli Frank, nitaweza sema kwamba uamuzi vile ulipotolewa, mimi mwenyewe nilikubaliana kibinafsi kwa sababu nilikuwa na jumla ya madaraja 5 na kufikia sasa nimewakilisha 4 na nimechukua moja katika nafasi ya kwanza na zingine 3 nimechukua namba 4, 5 na 6 mtawalia.
Naam. Ah, hongera. Na ukaridhika na hizo nafasi.
Na nimeridhika kwa hiyo uamuzi, kwa sababu vile tunapohimiza hata vijana wetu kwamba asiyekubali kushindwa si mshindani. Tunakubali kwa yale tumepata na tumejifunza vile tutakuja kuendeleza muziki wetu siku za baadaye, na hasa mwaka ujao tutaona mahali tutaweza tia bidii ili tuweze kupata matokeo mema, na hasa kwa zile madaraja pengine hatujafanya vyema, na yale madaraja mengine ambao tunaenda kuongeza, kwa sababu kila mwaka ni kama tunaendelea kuongeza madaraja mengine mengi tunapoendelea mbele na shughuli zetu za kila siku.
Tamasha hizi Bernard huwa zinazunguka kwa zamu kwenda katika maeneo mbalimbali. Mwaka uliopita mlikuwa Kakamega,
Mwaka uliopita tulikuwa Masinde Muliro University, Kakamega County.
Muliro, Kakamega County. Na mwaka huu mmekuwa hapa Nyeri. Labda mwaka ujao mngependa labda mashindano yapelekwe kwingineko.
Tumekuwa hapa Nyeri. Yeah, tunazunguka kote nchini kwa sababu lengo moja ya tamasha ni kuleta Wakenya pamoja na mila zetu tofauti tofauti ziweze kupendwa na wengine. Bila Wakenya wote wanajumuika. Kwa mfano leo, hivi leo wako Dedan Kimathi University, wanafunzi wamekuwa na nafasi ya kuja kutambua mandhari ya Nyeri
Ni kweli na kibaridi cha Mount Kenya bana, hata mimi nimekipata kweli.
na kibaridi cha Mount Kenya hapa. Wameshirikiana vizuri na wenzao. Wakirudi manyumbani watakuwa wamefurahia sana kuwa Nyeri.
Naam. Dada Nabiswa, Kibabii ni chuo kikuu ambacho kimekutuma hapa, labda ungependa kutambua utawala wa pale kwa kukupa fursa ya kuja hapa kujumuika na wenzako.
Asante sana. Ninatoa shukrani kubwa sana, kubwa sana hasa kwa kiongozi wa chuo kikuu Profesa Odeo Ipara. Amekuwa mwenye kutusaidia sana, kutupa moyo na hata kutuwezesha kupata vifaa ambavyo tunataka kwa wakati, nguo za densi, na pia kutuhimiza na hata kushughulika.
Aha.
Na DVC wote watatu, Profesa Engineer Mutua, Profesa Shibairo na Profesa Ayua, wote wameshiriki na wakatupa moyo, na ikafanya sisi wote tukapata nguvu kwamba uongozi wa chuo kikuu unatusaidia, kwa hivyo pia tujikakamue.
Aha. Aha. Aha.
Na nimeona wanafunzi kweli wanajikakamua, ndiposa tumepata tuzo 4 za nambari 1 tayari.
Asante sana mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi hiki cha leo Dau la Elimu, ambapo tumekuwa katika tamasha hizi ambazo zimeandaliwa katika chuo kikuu cha Dedan Kimathi hapa Nyeri, ikiwa ni awamu ya 92 katika tamasha hizi katika Jamhuri ya Kenya. Jina langu ni Frank Otieno, hadi wiki ijayo kipindi cha Kimasomaso kinafuata na Lofty Matambo. Kwa heri.